Mahali hapa tunafanya maombezi bure bila pesa wala sabuni wala mafuta wala matunda wala chumvi, ni kwa jina la Yesu tu na watu wanapona. Kwa msingi hiyo, kabla kuanza neno, ni wanyanyue watu wawili hapa ambao wanakuja kumshukuru Yesu kwa yale makubwa ambayo Bwana ameyatenda kwao. Nimlete Livia Karokora, alafu nimlete Albert Simba. Tafadhali njooni mbele. Tafadhali njoo mbele. Katika jina la Yesu. Tunaanza na mtumishi wa Bwana hapa, Bwana Albert Simba. Amealikwa na Deus kutoka Uswisi. Kwa hiyo alipomwalika mara moja akatoka kule aliko Chang'ombe, akasema nitaenda kumtafuta mtumishi huyu, nimemuona kwa YouTube, lazima nifike mahali pale. Wakati anakuja Alhamisi iliyopita akapotea njia, akufuata instruction vizuri, akajikuta ameenda njia panda Kunduchi, lakini hatimaye alikutana na malaika wake kule. Yule kijana yuko wapi? Umekuja naye? Yuko around nje. Aha. Yule kijana akamuongoza akamleta mpaka hapa, na ana story ndefu, ana muujiza mkubwa sana ambao Mungu amemfanyia. Amekuwa na mateso. Siku alipokanyaga tu hapa, alipokea siku hiyo hiyo immediately. Kwa hiyo amen. Asante sana. Sasa tumpe nafasi Bwana Simba atueleze jinsi Yesu alichomfanyia alipotoka na jinsi na mateso aliyokuwa nayo, nini Yesu amekifanya kwako. Tafadhali switch yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nikitaja jina Simba msikimbie, lakini Simba wa Yuda.
Ndio.
Lo, yani sijui nashindwa niseme nini. Kuna muda sitaki kusema. Najua kabla sijasema Mungu anajua nini ndani yangu. Nimeteseka sana. Kwanza nimshukuru sana, namshukuru sana ndugu yangu Deusi Mlemi. Tumekuwa kila siku tukiongea, kila siku tukiongea. Ninamlalamikia, ninamwambia ndugu yangu, kiuno, mgongo vinanisumbua sana. Kiuno, mgongo, miguu inawaka moto. Leo nilitamani nije na mke wangu hapa, lakini naamini huyu ni shetani, ila nataka nimwambie hata pembeni, shetani tafadhali usirudie tena. Kwa kweli niliporudi siku ya juzi nilimwambia mke wangu, akaniambia mbona nakuona mlangoni una furaha sana. Siku zote siendi na furaha kwa kweli. Nimetoka kwenye shughuli zangu, nimetoka kazini kwangu, nikifika nitakuwa ni mnyonge tu. Siku moja ndugu yangu Deus aliniambia, akaniambia, Albert, kwa nini uteseke? Wewe unasema kila siku unamwamini Yesu, unamwamini Mungu. Hebu jaribu. Kwa maana kwa mimi nikiangalia kwa Yesu hakuna kujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu hakuna kujaribu hata siku moja. Nilinyanyua mguu wangu akanielekeza. Lakini siku hiyo ninakumbuka shetani alikuwa anataka nisifike hapa. Shetani alikuwa hataki mimi nifike hapa. Alikuwa ananipoteza. Kila nikienda na gari hivi nazunguka tu. Nazunguka tu. Ilifika kuna muda nikampigia rafiki yangu mmoja anaitwa John Luigo. Hata leo ningekuwepo naye hapa. Nikamuuliza, nikampigia kwa sababu anakaa maeneo ya huku.
Nikamwambia, nikampigia John, ninakwenda sehemu moja panaitwa Kanani. Akacheka kwenye simu akasema, Kanani mzee, leo Kanani tena? Bwana Yesu asifiwe sana. John akaniambia Dar es Salaam ina Kinondoni, ina sijui wapi, ina wapi, lakini Kanani bado. Nikamwambia ninaenda kanisa la Kanani. Akasema hapo nimekuelewa. Akasema mimi, nikamwambia niko maeneo karibia na kwenu, kwa sababu njia ambayo nilikuja nayo ni hii ya Kawe. Kwa hiyo itokee njia kwa mkuu wa majeshi ambayo inakwenda Bagamoyo Road, afu kuna barabara ambayo inakwenda moja kwa moja, nitokee kwenye traffic light zile. John akaniambia nimetoka nyumbani hapo, lakini kama unaweza kunisubiri. Nikamwambia hapana, mimi sihitaji kusubiri John, natakiwa niende huku. Nikarudi tena kwa Deus kumpigia. Kabla Deus sijampigia, ikaja simu ya mdogo wake Deus, akanipigia kuanza kunielekeza tena. Lakini pamoja na kunielekeza, shetani alikuwa anafunga, asitake nijue na kwenda wapi. Kwa nini uende Kanani wewe? Kwa nini uende Kanani wewe? Mpaka nikasema da. Mke wangu akanipigia tena simu. Nikamwambia umefika? Hapa kulikuwa kuna mawili. Akili nyingine inanijia, mke wangu ni wivu, anajua huku ninakokwenda sio, siendi Kanani. Labda kuna Kanani nyingine. Nikasema Mungu wangu, nataka mke wangu ajue kweli ninakwenda Kanani. Wakati ninaanza kuanzisha safari ya kutaka kutoka pale kurudi kwenye hii barabara ya huku, napita kwa mkuu wa majeshi, nikasikia kitu kinaniambia pita huko huko, nenda huko huko, kama utapotelea ukapotelea huko huko Kanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliondoka na barabara ile moja kwa moja. Nikafika, wakati nakata kona, nikasema ngoja niulize, kulikuwa kuna bodaboda wamekaa pembeni. Nikamwita, kaka samahani sana. Yule wa kwanza alinidharau, hakutaka kukia naongea nini. Kwa mimi ninaamini kabisa shetani alikwenda akamwambia bwana huyu ni kichaa. Kabla sijasema kitu, kulikuwa kuna kijana navuka, ningemuomba apande hapa, ni yule pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kaka yangu huyu alikuwa anavuka barabara, wala sikuuliza maswali mengi, wala sikuuliza chochote. Nikaona ananifuata moja kwa moja kwenye gari yangu. Akasema kaka nikusaidie. Nikamwambia ni kweli. Habari za leo? Akasema salama. Nikamwambia kaka samani, ninakwenda kwenye kanisa moja inaitwa Kanani, au niulize? Akasema Kanani itakuwa maeneo haya, au niulize kituo cha JKT kiko wapi? Akasema kituo cha, alikuwa ameshika mboga anakwenda nayo nyumbani. Akaniambia, sikuuliza maswali mengi. Akaniambia tunaweza nikapeleka mboga yangu nyumbani nikakupeleka. Wakati nikijiandaa nikasema Mungu wangu, haya ndicho nilichokuwa naomba, nimchukue kwenye gari niondoke naye. Kwa muda ule nikasema tukatuna, akaingia kwenye gari. Lakini bwana huyu alivyoingia kwenye gari aliingia na hofu na uoga, akijua sasa leo nimetekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu bwana hata kaa kwenye kiti alikuwa amekaa kwa uoga sana, akitetemeka. Nikajikuta natafuta hali ambayo itamfanya yeye tuwe pamoja mimi na yeye, kwamba nione mtu wa kawaida tu. Nikamwambia bwana salama, bwana salama, bwana unaitwa bwana nani? Akaniambia naitwa na mimi naitwa fulani. Ninakwenda kanisani ila mimi mgonjwa sana. Ndicho kitu nilichomwambia huyu bwana. Akasema, unaumwa nini kaka? Nikamwambia ninasumbuliwa na mgongo sana.
Tukawa tunaondoka, tukafika paka maeneo ya nyumbani, barabara ya kwao ni hiyo hiyo, tukafika nyumbani kwao, akaenda nyumbani kwao. Alipofika nyumbani kwao bado alikuwa ni muoga, ilibidi aite familia yake nje kwamba ijue kwamba anakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu bwana alitoka kaka zake, walitoka ndugu zake, watake kujua anayekwenda naye ni nani. Yeye akipewa mic hapa atasema alichokisema, aliwaambia ndugu zake, jamani, kama sitorudi mjue ile gari niliondoka nayo ni ile pale. Lakini bado na mimi nikaa namuona yuko wallet. Sasa mimi nilikuwa nimeinama naangalia simu hivi, sikujua wale ndugu zake wanaangalia kwa sababu wametoka nje. Baadaye nilikuwa naongea na Deus. Kuangalia hivi naona wale ndugu zake, bwana salama, na mimi ni salama jamani, habari za hapo nyumbani, familia salama. Tukawa tunaondoka. Mungu alituongoza mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama walivyo wana wa Israeli, walipita kwenye miba. Kule kupotea mimi naamini ni miba. Ilikuwa ikitegwa njiani, labda nisifike Kanaani. Lakini ilikuwa kuna muda nageuka Bwana akuwa anajua, anamwambia shetani, anamwambia ninakwenda Kanaani. Kama utakwenda na mimi au utaishia mlangoni, leo ndo utakwenda. Leo utakwenda Kanaani. Kama kunitesa umenitesa, ila leo tutakwenda Kanaani. Tulifika mpaka hapa. Kuna siku naamini Mungu atanipa, nitasimama hapa, nitahubiri kidogo, sitaki niendelee sana nikawachosha. Tulipofika hapa, tuliingia mlangoni pale moja kwa moja. Neno hili nilimwambia dada yangu nyumbani. Yeye ni mgonjwa, amefanyiwa operation ya figo. Nilimwambia dada yangu hivi, yeye ni Mroma, ni Katoliki wa kweli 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 kweli, tena mbishi kweli kweli. Lakini juzi niliporudi nilimwambia dada, nikamwambia dada, nilikwenda kwenye kanisa dogo sana, lakini kanisa lile kuna vitu vimenifanya tofauti sana. Leo hata mke wangu ameniona nikirudi na furaha nyumbani, kuna kitu tofauti. Aliniambia, baba, nimeona kuna kitu tofauti leo. Unajua shetani anapokupiga inafika muda hata ndevu huwezi kunyoa. Niliingia hapa, huyu bwana ndio mtu wa kwanza. Naomba sitaki niseme mimi, nilikwambia nini?
Aliniambia kwamba alipovuka tu kwenye mlango wa kanisa huo, aliambia kwamba jisika vile mgongo kidogo umeachia, kwa sababu mgongo wake ulikuwa umekaza sana. Kwa hata kwa kwenye siti akishikia steering hivi hawezi kurudi nyuma hivi. Lakini baada ya kuvuka tu huo mlango akasema mdogo wangu sasa najisikia hali ya tofauti kabisa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye mtu wa kwanza kumwadisia, sikumwadisia yoyote, wala baba askofu wala nani. Muda wote katika kuendesha kwangu gari nimekuwa nikitembea hivi, siwezi kurudi hivi. Mara ya mwisho ninaweza kuleta ile nani ya nilikwenda hospitali, nilimfuata rafiki yangu baba askofu. Nikamwambia rafiki, nimekwenda Regency zaidi ya mara 20, 30 wa Regency Hospital, nanundukia madawa.
Regency Hospital hapo.
Madawa tu. Dawa za mwisho hapa nilikuja ilikuwa Alhamisi. Dawa za mwisho zilikuwa siku ya Jumanne. Yaani nilikamua kwenda kupima tena upya. Nimepima vipimo vingi. Hichi ni kiuno. Niliambiwa tezi dume, nikapima. Nikaambiwa una uric acid, nikapima. Wakasema symptoms za uric acid, unawaka moto miguuni, kiuno kinawaka moto. Ilifika muda mke wangu ananiwekea barafu kwenye miguu ndio nalala. Nafunga barafu kabisa hivi, nalala.
Nafunga barafu, nalala. Kuna muda nilijiuliza, nikasema, Mungu umetupa kila kitu, ulinipa gari, sasa ulinipa gari kwa ajili mgongo usiweze kukaa. Mbona kuna watu wanaendesha maskani ya miaka na miaka lakini wanaendesha. Mimi sinywi pombe, kuna majitu yanakunywa pombe huko, lakini mbona hayana uric acid? Mbona hawana sukari? Hivyo vitu vilikuwa nikilala nikiamka. Afu ilikuwa ikifika saa 11 asubuhi, sehemu ninayokaa kuna msikiti. Watumishi wa Mungu, ikifika ile saa 11 swala, miguu inapoa chwa, inaacha. Hamwezi kuamini hichi kitu. Angekuja mke wangu akisema fika saa 11 naamka na kwenda kuoga na kwenda kazini. Siku moja niko kazini kwangu usiku, nilikaa katikati, hiyo sehemu ni kubwa sana, katikati ya uwanja. Afu nikaa namwangalia hivi Mungu, afu manyunyu ya mvua yananyesha. Nikamwambia Mungu, sasa kila mwana aliyezaliwa kwa baba ana makusudi, na kama nimeweza kukaa kuaminisha watu mimi ni wako, kwa nini nikae naumia hivi? Nikajilaza kwenye ile sehemu chini. Toka siku ile nilikurudi nyumbani, nilivunja vunja kitanda, ninalala chini na mke wangu. Naweka ni chini kabisa. It's almost 4 years. Miaka 4 ninalala chini kabisa, chini kabisa. Akana nifunga barafu, funga barafu kabisa zile. Mwisho sasa imekuwa ni fashion nyumbani, barafu anajua hii barafu ya baba. Mwanangu wa kike anaitwa Eni, anasema hata leo asubuhi aliniuliza, akaniambia, baba, you look kama umechanganyikiwa changanyikiwa hivi siku hizi hata ndevu huwezi kunyoa. Halafu hizi barafu siku mbili hizi sikuoni unazitumia. Nikamwambia hivi, ni jibu langu nilompa asubuhi ya leo, nikamwambia hivi, yupo mmoja amefanya hizo barafu nisizitumie tena. Ndio amenifanya nisitumie barafu, kwa sababu kweli nilikuwa naweka barafu. Kuna muda nilikuwa siwezi kumwambia Deus, ila nilikuwa namwambia Deus ninalala mgongo unaniuma sana. Kweli kuna muda unasikia vitu vinatembea. Vitu vinatembea mwilini kabisa. Unasema Mungu ni nini? Hii ni nini? Namshukuru Mungu alinipa mke mwema sana. Ninampenda sana. Sana, sana. Ni mtu wa kunipa moyo mno. Kama labda kuna muda nilifikiri hata hatua nyingine, shetani unajua anakuja, huwa kama ananitongoza ananiambia, kwani hata usijinyonge wewe? Sio siri. Na ndivyo kadri nilivyokuwa nakwenda, nilipata pigo jingine. Baba na mama walikufa siku moja. Siku moja, baba na mama siku moja. Yaani vitu vinakuja baada ya vitu. Na vitu viliteketea vya kwangu ni vingi mno, sivisemi. Mungu aone, sio kwamba najisifia, nasema kwa ajili ya ushuhuda. Hapo nje nilikuwa nimepanga magari mimi nyumbani kwangu, na umri wangu mdogo sana kama hapo nje. Ilifika muda nauza magari.
Kama hayo yaliyokuwa.
Nimeyapanga kama hapo. Nilikuwa kama nabadilisha kama nguo. Leo nitasema love phone nitaingia. Leo ninasema taendesha hii nitaingia. Paka GMC. Alishindwa mtu kununua, nikasema hii nitanunua. Tena siulizi bei. Lakini vyote vilipotea. Mke wangu aliniambia neno moja, acha viende.
Acha viende, acha viende. Siku moja nilikaa akaniangalia, akasema, mme wangu, sisi ni tulikuwa wa Roman Catholic, lakini hebu tusome ka Biblia. Akakaniletea, kwa sababu imefika muda shetani hataki nile chakula chochote kizuri. Mnavoniona hapa nashinda na matango na maparachichi na watermelon, kwa sababu nimeambiwa na uric acid. Nimekwenda kupima mara mwisho uric acid, wanasema hakuna uric acid.
Amen.
Hakuna uric acid, hakuna uric acid. Sasa kipi kinaniumisha?
Ina maana Bwana Simba, mgongo ulikuwa unauma kuanzia kiunoni
Yaani nikisema hichi kiuno unachokiona hichi. Nani anaujua maumivu ya moto? Labda shagusa moto hivi akasikia. Mimi ule moto ninausikia kiunoni kwangu.
Kushuka chini.
Alafu yani ni kuanzia hapa, hii hapa hapana, ila miguuni huku moto.
Okay.
Mikononi hapana.
Almost 4 years.
4 years. Mgongoni hapa, kutoka hapa kwenye hizi pingili zikazi na kwenda kama moja baada ya nyingine pingili. Ukienda kupima wanasema hizi ni cartridge labda. Zile dawa nimekula sana. Shahidi Deusi kama ananitazama atakwambia, baba askofu, nina dawa nilikwenda kuchukua kwa mama yake. Alizitoa nje za mifupa, za hospitali za mifupa. Unakula vidonge vinakuwa kama vitamu tu hivi. Mpaka siku ya kwanza nakula nikasema, ah, bora dawa nzuri kumbe hivi. Labda kwa sababu kwanza umepoambiwa kwamba hii dawa utapona ni ya mifupa, bashasha ni kwamba utalala usingizi mzuri. Nilikwenda moja kwa moja mpaka kwa mama kule. Mama alinipa zile dawa, nimeondoka pale na furaha sana. Mke wangu ananiuliza, umepata hizo dawa? Nikamwambia ndio. Akasema, da, leo baba utalala leo. Lakini siku nilolala vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana, ni siku ya Alhamisi peke yake.
Amen. Amen. Sikiliza, unanitazama kwa YouTube, unanisikiliza, unanitazama kwa Channel 10. Deus ni mkazi wa wapi wewe?
Na mimi Albert, mimi mkazi wa Chang'ombe,
Mkazi wa wapi? Chang'ombe. Albert Simba yuko Chang'ombe hapa. Alisikia habari ya maombezi mahali hapa Kunduchi, akaja akiwa mgonjwa kwa miaka 4, pingili ya mgongo inauma, anawaka moto, vitu vinatembea kuanzia hapa kwenda chini. Amehangaika miaka minne, ameenda Regency Hospital, ameenda hospitali zingine mbalimbali hapa Dar es Salaam, hakuna majibu. Lakini tendo la kukanyaga hapa tu, wala hata hajakutana na bishop, akapokea muujiza wake. Wala akukanyaga maji, akukanyaga mafuta, wala kunywa maji, wala chumvi, wala makorokoro. Amekanyaga tu, amepokea uzima wake. Wewe unangoja nini? Karibu sana, tunapatikana Kunduchi. Mahali hapo unapanda gari za kwenda Tegeta, Bagamoyo Road. Kabla hujafika Tegeta kidogo tu utakuta kituo kinaitwa JKT. Shuka hapo, vuka barabara, utaona mahali wanagonga kokoto, kuna kibao kimeandikwa Canaan Bible Church. Fata vibao vidogo vidogo vitakuongoza. Ni mahali pa kutembea na mguu tu, unatupata. Maombezi ni kila Alhamisi saa 9 na Jumapili asubuhi. Karibu sana. Kwako Deus, back to you Deus. Hebu niambie, umekanyaga mafuta kwenye muujiza wako? Waambie kuna watu wanateseka na maji na mafuta.
labda nitoe kiushuhuda tena, kitestimony kidogo. Huko nyuma nilishakanyaga mafuta sana, lakini miguu haikuacha kuwaka moto. Nilishapaka mafuta sana. Naambiwa haya mafuta ni ya nani? Kapake. Sio mafuta tu. Dawa za kuchua za hospitali za migongo nimechua pale, nikienda kuna vitubu viko vingi sana nyumbani kwangu. Huwezi kuamini. Siku hiyo sikumwambia yoyote kwamba sikuanza labda kwa baba askofu wala mtumishi wowote wa kanisani Kanani hapa kwamba mimi bwana nimesikia tofauti tofauti. Nilianza kuongea na huyu bwana.
Alhamisi.
Na niliporudi nilimwambia dada yangu. Niligonga chumbani kwake. Ni dada yangu mkubwa sana kwangu mimi, mkubwa sana. Mimi sasa namuita mama. Nikamwambia, kwa sababu mpaka nimekaa naye sana. Nikamwambia akaniangalia, nikamwambia da, mbona leo una furaha sana? Nikamwambia aisee, huko nilikokwenda kuna tofauti ya mimi na nilivyotoka hapa. Kuna kitu kipya kwenye kwangu. Nimejisikia kama vitu vimeachia. Na ndivyo neno la huyu bwana nilimwambia huyu. Nikamwambia kuna vitu nimefika hapa vimeachia pa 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 pa. Yaani vimeacha tu. Yaani vimeacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Vimeachia vyenyewe.
Nikuulize tena Bwana Albert, ulilipa hela hapo?
Sikulipa hata shilingi.
Nikuulize kidogo, hayo madawa, mafuta hayo ulipewa bure?
Vyote nilikuwa nagharamikia.
Sikia maneno haya.
Vyote nilikuwa nagharamikia.
Muujiza.
Mara ya mwisho vipimo vya juzi nimegharamia, kwa sababu hiyo Aga Khan, kwanza niliposikia tu Aga Khan nikajua hapa maumivu milioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini rafiki yangu aliniambia, akaniambia hapana, utalipa some few money, utanani. Nirudi na zile dawa, unajua vipimo ukitoka pale. Kwanza wanasema hivi, hali ya hospitali tu wakati una ugonjwa, alafu unarudi sehemu ile ile ambayo hujawahi kupona hata siku moja, huna amani tena hata ukifika pale. Lakini nimekuwa na amani. Leo nilimwambia mke wangu toka juzi, mke wangu akasema baba tunaenda. Mke wangu nampenda sana, huwa hawezi kubisha. Akasema baba tutaenda. Lakini kuna baadhi aliyomfanya maskini ya Mungu ashindwe kuja.
Kuja leo sio mbaya, atakuja tena. Lakini sikiliza, sikiliza mtazamaji, umemsikia Deus amenunua maji kwa manabii hawa. Maji sio bure, ni pesa. Chumvi sio bure, ni pesa. Mafuta sio bure. Wanatoza hela almost kile utakachokikuta pale ni pesa. Lakini unakunywa vitu hivi hakuna majibu. Wewe ni shahidi unanitazama, umekunywa mafuta haya hujapona mpaka leo. Umepaka makorokoro hayo hujapona mpaka leo. Lakini uambiwi habari za kwenda mbinguni, unaambiwa tu habari za uponyaji peke yake. Sasa sikiliza, Deus baada ya kuchomoka huko akaja kwa imani, amekalia tu kiti, Albert amefunguka bure bila gharama yoyote. Mshike mkono jirani yako, mwambie nani kama Yesu. Mwache kuteseka Dar es Salaam, mwache kuhangaika. Yesu anatoa uponyaji bure kama anavyotoa wokovu bure, na uponyaji ni mmeteseka, kuna majibu. Njoo Kanaani, tunapatikana Kunduchi mahali hapa. Utaombewa bure kama Deus, utapona bure kama wengine unaowaona kwa Channel 10. Tunapatikana Channel 10 kila Jumanne saa 2 usiku na Alhamisi saa 4:30 mchana. Tafadhali tembelea muda huo, utaona makubwa matendo ya Mungu anayoyafanya bure. Tunaokoka bure, tunapona. Mshike jirani yako mwambie tunaokoka bure, tunapona bure. Aha. Amen. Deus, I mean Albert, sasa unayo furaha?
Kwa kweli toka Alhamisi nilikuwa na furaha sana.
Unalala.
Nimelala usingizi mmoja sijauona kabisa.
Unajigeuza.
Yaani nimejikuta jana wali ni kuasili. Wali ni kuasili. Siwezi, yani nikianza kula una ile hofu kwamba usiku nitawaka moto, kwa sababu unaijua kabisa usiku kuna shughuli ya moto. Kwa hiyo ilipo siku ya jana kweli nilijaza pleti, watumishi wa Mungu.
Ase.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pleti ilikuwa hivi na samaki mkubwa wa nazi. Nazi nilikuwa naiogopa kula, lakini jana nimekula wali wa nazi
Amen. Sikia, ulikuwa umeumisi wali. Ulikuwa umeumisi wali.
kabisa.
Yaani hivi leo nasema baba askofu, leo ninasema leo nakunywa soda. Soda nishaiacha siku nyingi sana, ila leo nakunywa soda. Leo.
Sikiliza mtazamaji, Deusi saizi unainama na kuinuka free.
Yani ninakwenda.
Piga makofi kwa Yesu. Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu amefanya makubwa. Mungu ni mwema. Jamani, watumishi wenzangu mnaonisikia, kama ulivyomsikia hapo zamani alikuwa amebarikiwa na Bwana. Ana magari, anabadilisha anavyotaka, lakini shetani alimnyang'anya yote. Deus, nikwambie leo Yesu atakurudishia yale yote aliyoliwa na barale na dumando.
Albert. Amen.
Kwa maombi nayo kuombea, amini tu ya kwamba Mungu anaenda kukuinua mara saba ya kile ulichokuwa nacho. Mungu atakubariki sana, utaenda kuwa juu sana. Ile mikosi wale wachawi waliokuwa wamekuweka kwenye kiuno kukufilisi, they are no more. Hawako tena, wameondoka. Amen. They are gone. Hawako tena. Kwa hiyo sasa nenda kapange mambo yako, Mungu amekukubali. Jambo la kukumbuka, ukifanikiwa usimsahau Bwana.
Amen.
Usisahau kazi yake.
Amen.
Na Mungu anataka utoe katika kile ulicho nacho cha mwanzoni, usingoje kubarikiwa.
Amen. Amen.
Kwa Mungu hatuchezi kamari. Kwamba Mungu ukinipa hela ndio nitakutolea. Bwana afanye hizo biashara. Anataka utoe ulicho nacho kwanza. Anamtaka Isaka. Amen. Anamtaka nani? Akumpa Ibrahimu watoto 10 ili kutaka Isaka. Alimpa huyo mmoja na akamtaka huyo huyo. Kwa hiyo usije ukafikiri kwa Mungu tunacheza kamari kwamba Mungu ukinibariki nitakutolea. Acha kudanganya. Mungu afanye hizo biashara. Anataka kile ulicho nacho kwanza ufanye nini? Utoe kama Ibrahimu. Alafu atakwambia sasa basi kondoo huyo hapo, magari hayo hapo, baraka hizo hapo. Kwa hiyo walokole wengi wanafeli hapo. Wanafikiri maombi yao mengi, Mungu nisaidie, nikibarikiwa nitakupa. Mungu ananyamaza kimya. Anamtaka Isaka. Utamtoa Isaka? Utamtoa Isaka? Mshike jirani yako, mwambie mlete Isaka achinjwe. Asante sana. Jamani, ninaomba sasa hivi kwa Deus. Albert, Deus bwana yule wa Usisi amenikaa kweli kweli. Ninaomba kwa Albert. Lakini kwa kuwa anaendelea kuja Albert, nitakuwa namkariri sasa na kujua utumishi wake, utendaji wake utanipa kumkariri mtu zaidi. Kama Deus ana utumishi mzuri sana wa utoaji, ndio maana mara kwa mara anafanya nini? Namtaja taja kama alivyokuwa Mtenga hapo zamani. Hapo zamani si nilikuwa nataja hapa Mtenga, kapotea na sasa hivi hata jina kidogo nakaribia kulisahau. Haleluya. Naomba kwa Albert. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, yale yote yaliyoliwa na dumande na parare, Bwana umrudishie. Kama ulivyomrudishia afya na uzima, umrudishie na mali pia na utajiri. Bariki familia yake, bariki nyumba yake, mpe watoto wa kutosha, bariki ndoa yake, adui zake wawe ni adui zako. Anayemlani, anayembariki, Bwana ukampe mali, ukampe na moyo wa kuvitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kila lisilopandwa na Baba ling'oke. Unayenitazama wewe nawe kwa YouTube, Yesu akubariki kwa saa hii na wakati huu. Pale ulipokalia kiti, iwe Karagwe, iwe Dar es Salaam, iwe kwa YouTube, upokee kama anavyopokea Deusi katika jina la Yesu. Amen. Tuketi. Tuketi. Barikiwe sana. Amen. Piga makofi, piga makofi. Huh?